Naam, basi na katika makala yetu ya burudani ya kila siku ya Jumamosi, baada ya mafanikio katika sekta ya burudani na muziki humu nchini, kuna baadhi ya wasanii wameona kuwa itakuwa vyema kutumia lugha ya Kimombo katika kuwasilisha muziki. Mmoja wa wasanii hao ni Jay A, mmoja wa wasanii hao kutoka mkoa wa Pwani. Peter Adams na maelezo zaidi kuhusu msanii huyo.
Here we go. See, I'm loving what you do to me, so if it's cool, let me know. We can kick it in the VIP because the party don't stop.
Okay, the first time I saw you, my heart must have skipped a beat.
Hawa ni baadhi ya wasanii wa humu nchini walioamua kutumia lugha ya Kiingereza kuwasilisha ujumbe wao wa kimziki. Hii ni baada ya wasanii kama vile Camp Mulla kupata umaarufu Afrika na nje ya bara hili kwa kutumia lugha ya Kiingereza kwa muda mfupi.
She got a swag fly high, vamonos.
Jay A ni mmoja wa wasanii wanaoamini kuwa ipo haja ya kutambulisha Kenya kwa ulimwengu kupitia mziki.
Inategemea na target ile watu wale unatafuta wasikize ngoma zako. Mi mostly najaribu ku reach out to cross the borders nini, ndo najaribu kuimba na English. Be better.
Beside earth, you brighten up my nights, take away the darkness.
Ukweli ni kwamba ni wasanii wachache wanaofaidi kupitia matumizi ya Kiingereza.
We calling everybody, so get up.
Music has no language, it has no boundaries, it has nothing to it. Music is music, sio? Bas. All we are trying to do is make good music. Good music is an international language. So there's no target. Our target is anybody who wants to listen.
Siwezi sema ni ina target tu watu fulani. Mtu yote anaweza sikiza ngoma zangu and bado atazipenda tu. Inategemea na taste yako, but si ati ni watu wengi hawasikizagi English.
Baby, if life's a battle, then I'd wanna kill. And if your heart's up for grabs, then I'd wanna steal. No doubt.
Japo mashabiki ni wachache, lakini hawana la kujutia.
Niko na audience wangu mi connect nao. So far wamekuwa supportive fullest, as in wamekuwa hapo every step hadi leo. So naweza sema niko na audience yangu.
Anajivunia matumizi ya lugha ya Kiingereza kwani baadhi ya vituo vya nje Afrika vimeweza kuikubali kazi yake.
Mimi huongea Kiswahili. So hata nikipatana na watu hushindwa ni yeye kweli cause anaongea Kiswahili. Mi nimetoka Coast, nimetoka Malindi, Ganda, so Kiswahili is our language there.
Peter Adamz, cheche za burudani, KTN leo Jumamosi.